Yoshua anasema mimi huyu Mungu nitamweza, aliyepasua. Maandiko yanasemaje? Siku ile ilikuwa ya ajabu. Kwanza Musa akasema, hebu ninyi mlioko upande wa Kora kaeni huko. Wakakaa. Baadaye Mungu akapasua ardhi. Ni mazishi ya halaiki. Ghafla wote wakatumbukia kwenye ule udongo. Wakati wanatumbukia kwenye udongo, wanasikia watu kelele kule chini. Hey, mitoto, mama wewe. Yani kelele kelele mpaka Joshua anasema, mbona Mungu sasa anaanza kukuogopa? Mungu ni wa kicho, si wa hofu. Tuwaogope wengine, nyoka muogope, fisi muogope, tembo muogope, lakini Mungu ni kicho. Ni kicho, kicho. Kicho ni zaidi ya hofu. Kicho ni hofu yenye heshima, hofu ya Bwana mkubwa. Wakati wanafunikizwa pale na wale wengine waliokuwa pembeni walipoona wakakimbia. Sasa Joshua anaambia, mwambie Musa, mwambie Joshua ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa sababu ya wana wa Israeli kurithi ile nchi. Kama wewe Mungu, acha, mimi sina viwango. Nataka nikwambie, pamoja na mambo mengine yote, Mungu anaipiga ndiye Mungu anaibariki. Mungu anaipiga ndiye Mungu anayelinda. Sehemu nyingine kwenye maandiko panaeleza ya kwamba Mungu